Hello, ebana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari nyingine usiyojua. Hii ni kuhusiana na binti mwenye umri wa miaka 23 kujinyonga kwa kanga. Hili tukio limetokea mkoani Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi A huko Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amelizungumzia hili swala na kuwataka vijana wote wawe na hofu ya Mungu. Kamanda wa jeshi la polisi kutoka Mjini Magharibi amelizungumzia hili swala kwa kina. Naomba tumsikilize kisha usisahau kusubscribe.
Kwa hiyo kama mnavyoona ni binti wa miaka 23, alikuwa anaishi na wazazi wake hao, na kaka yake alikuwa anaishi jirani na maeneo ya wanakoishi wazazi wake. Kwa hiyo jana kwenye majira ya saa 1 usiku mtu mmoja alifika kwenye chumba cha kaka yake kumwangalia, akakuta mlango uko wazi. Kuangalia ndani akakuta huyu binti amejitundika, amejinyonga kwa kitenge, akawa amefariki dunia. Kwa bahati mbaya hakuna ujumbe wote aliyouacha pale kueleza ni kwa nini ameamua kufanya tukio hilo, lakini uchunguzi wa kidaktari umefanyika na imethibitika kwamba ni kweli tukio hilo ni la kujinyonga na si jambo lingine. Kwa hiyo tumelipokea kwa masikitiko kwa kuangalia umri wa binti mwenyewe, lakini na kuona umuhimu wake katika jamii na hatua aliyochukua. Kwa hiyo wito wangu kwa mabinti, hata vijana, hasa vijana, na unapokuwa na mgogoro na jambo ambalo halijakufurahisha na jambo ambalo unaona ni kero, kuna watu wa kufanya counseling, kuna watu wa kufanya ushauri nasihi, wanakupa ushauri jinsi gani ya kuishi na mambo yale utaondoaje. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba ukipatwa na msongo wa mawazo, jambo limekutatiza, ni vizuri kwenda kwa wataalamu ili wakushauri, au wazazi au wazee, watu ambao wamekuzidi umri.